Labda useme umerejea sasa hivi labda nchini, labda vipi, labda ligi imesimama mambo vipi?
Cha kwanza nashukuru Mungu nimefika salama. Ila cha pili kule ligi imesimama kwa raundi ya kwanza. Kwa hiyo raundi ya pili itaanza mwezi wa pili. Sasa hivi kuna mashindano ya CHAN. Kwa hiyo sasa hivi ligi imesimama, kuna mapumziko muda mfupi.
Okay, labda unaizungumziaje labda ligi ya unazungumziaje labda ligi ya Morocco labda na tofauti mpaka sasa hivi?
Shusha simu kidogo. Morocco ligi yao ni nzuri, ligi yao nzuri. Haina tofauti sana na Tanzania, japo kule wenzetu tunajua kuna falsafa yao ambao wao wanaitumia, lakini mpira ni ule ule, kila kitu ni kile kile.
Labda ushindani vipi, unakutana na ushindani aina gani kwa labda maana tunaona kuna nasikia mataifa tofauti tofauti.
Ushindani upo kwa sababu ukiangalia pale ni sehemu ambayo karibia na Ulaya. Unajua ukizungumzia Morocco ni kama vile uko karibu na Spain au Ufaransa au nchi nyingine ambayo iko karibu na Morocco. Ushindani upo mkubwa kiukweli, kwa sababu ukiangalia katika timu nimewakuta watu na watu ambao wanacheza pale mbele ni wachezaji wazuri na wachezaji ambao walikuwa wanatumika msimu uliopita. Kwa hiyo mimi nimekuja nimekuta watu kwenye timu, lakini nimeweza kupambana na nimeweza kumsikiza mwalimu anachokihitaji. Basi nimeweza kufanikiwa na niko katika timu mpaka sasa hivi. Niko yani nazungumzia niko first 11 mpaka sasa hivi.
Okay, labda mpo nafasi ya ngapi mpaka sasa hivi ligi imesimama?
Tumemaliza kwa nafasi ya 4, ila tofauti ya point ni chache sana. Tumepishana point chache sana.
Changamoto ziko vipi labda?
Changamoto zipo, changamoto nikizungumzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nje ya uwanja naweza nikazungumzia labda changamoto kama lugha, labda mazingira ambayo unaishi. Unajua Tanzania hapa tumezoea kutoka baba mazoezini, kuna sehemu unaweza ukaenda kule sehemu nyingi ambazo wewe unataka kwenda ni za kigeni. Kwa hiyo unajikuta muda mwingi unakuwa unatumikia kupumzika, kuwa nyumbani kwako kuliko kuzunguka zunguka. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinanifanya nimezoea sasa hivi, nimezoea mazingira ambayo yananifanya mimi sometimes nikitoka mazoezi, nikitoka kwenye mechi nakuwa niko kwangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu kimenisaidia hata kuwa naendelea kufanya vizuri kila siku.
Changamoto ya lugha iko vipi? Maana kuna tunatumia lugha ya Kiarabu na Kifaransa.
Ya kule changamoto kweli ipo ya lugha, na kule wengi wao hawajui Kiingereza kiukweli. Kwa hiyo mimi niko na mwalimu katika timu, tuna mwalimu wetu wa psychology ambaye yeye anakuwa anasaidia maforena ambao wanakuja wageni. Kwa hiyo yeye anajua Kiingereza na yeye ni mwalimu pia chuo kikuu. Kwa hiyo ni mwalimu wa university. Kwa hiyo pale yupo katika timu kutusaidia watu kama sisi ambao tunakuja. Kwa hiyo vitu vingi vya kwenye timu huwa ananitafsiria mimi, ananiambia kwamba kesho kuna program fulani au ndani ya wiki nzima hii kuna program fulani. Kwa hiyo ananiandikia, mimi nakuwa nayo. Kwa hiyo nakuwa nafahamu kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuna program gani.
Idadi ya mabao mpaka sasa imefunga mabao mangapi? Maana sasa mabao 5 na idadi ya mechi ambazo mzicheza.
Goli nilizofunga kwenye ligi ni 5 mpaka sasa hivi na anaongoza na goli 8.
Okay, na jumla mechi?
Jumla mechi nimecheza mechi 14. Nilikosa mechi moja katika mechi 14, nilikuja kuungana na wenzangu kwenye timu ya taifa. Zumo meneja. Bwana kubwa kwema? Safi kabisa, naona mmetulia. Safi.
Mnyama naiki.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la Bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.